Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika mahamri matamu sana na laini sana na kwa njia rahisi. Kwa hiyo utaweka unga wa ngano kwenye bakuli, pia utaweka maziwa ya unga, utaweka nazi ya unga, unaweza ukatumia nazi ya kawaida, pia utaweka iliki na uchanganye vizuri. Utatengeneza shimo kama hivyo na utaweka sukari, hamira, baking powder, pia utaweka samli safi. Nimetumia samli safi, kama huna samli safi unaweza ukaweka samli ya kawaida au pia mafuta ya uto, lakini samli safi inakuwa ni bora zaidi. Kisha utaanza kuchanganya kama hivyo, huku ukiendelea kuweka maji, na kama umetumia nazi ya kawaida utaendelea kuweka tui. Kisha utaukanda unga wako mpaka ukandike vizuri na utaufunika kwa kama dakika 10. Kisha utaanza kutengeneza madonge ya mahamri kama hivi. Na baada ya kutengeneza yote utafunika mpaka yaumuke au yafure. Na baada ya kufura kama hivi utaanza kusukuma na ukate madonge yako kama hivi. Kisha utaanza kuyachoma. Baada ya hapa utayachoma kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri kama mnavyoona, na yakishashika rangi upande mmoja basi utageuza upande wa pili, na baada ya kushika rangi nzuri pande zote mbili basi mahamri yako tayari. Utayatoa kwenye mafuta na unaweza ukayaandaa kwa mbazi kama hivi na chai. Kwaherini.